Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulimalizia kwa kusoma dalil aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi ya jambo la tatu katika yale mambo matatu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kujifunza na kuyatendea kazi. Hii ikiwa ni risala ya pili. Akazungumzia suala la alwala'u walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma na dalili katika sharh ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, baada ya kuieleza hii aya akasema: فهذه المسألة تتعلق بعداوة الكفار وعدم موالاتهم، وهي لا تقتضي أننا نقاطع الكفار في الأمور والمنافع الدنيوية، بل يستثنى من ذلك أمور. Kiufupi akataja mambo ambayo Muislamu ameruhusiwa kisheria kuamiliana katika mambo haya na asiyekuwa Muislamu katika kufar, na wala hilo halitii dosari katika imani yake na tauhidi yake. Qala al-awwal, jambo la kwanza, annahu ma'a bughdina lahum wa adawatina lahum yajibu an nad'uwahum ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sema pamoja na kuwa sisi tuwachukia na kuwa tuwachukulia ni maadui, ni wajibu juu yetu kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala natrukuhum wa naqulu haula'i a'da'u Allah wa a'da'una, yajibu alaina an nad'uwahum ila Allah la'alla Allah an yahdiyahum. Wala hatutakana kusema kuwa hawa ni maadui wa Allah na ni maadui wetu tukawaangalia, bali ni wajibu juu yetu kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza. Fa in lam yastajibu fa inna nuqatiluhum ma'a al-qudra, ikiwa hawakubali kulinganiwa kuitikia da'wa, basi ikiwa kuna daula ya Kiislamu iliyo na uwezo na nguvu, tutawapiga vita.
Na hii yajulikana kama jihadu at-talab, kwa ajili ya kuwalingania katika dini ya Allah. Fa imma an yadkhulu fi al-islam wa imma an yabdhulu al-jizya. Sasa imma wataingia katika Uislamu au watalipa jizya, watalipa kodi wakiwa chini ya daula ya Kiislamu. In kanu min al-yahudi wan-nasara au al-majus, ikiwa ni katika mayahudi au ni manasara au ni katika majus, wa hum saghirun, watalipa jizya wakiwa wadhalilifu. Wayakhda'una lihukmi al-islam, na lazima wajisalimishe kwa hukumu ya Kiislamu maadamu wako chini ya daula ya Kiislamu. Na Waislamu watawapa himaya, bimaana watawapa ulinzi, mambo yao watakuwa wakiyafanya chini ya daula ya Kiislamu vizuri kabisa, lakini watalipa kodi hali ya kuwa ni wadhalilifu. Wayutrakuna ala ma hum alayhi, kwa hivyo watanyenyekea kwa hukumu ya Uislamu kisha watawachwa. Ikiwa ni Myahudi atabakia katika Uyahudi wake, ikiwa ni Mnasara atabakia katika Unasara wake. Lakin bisharti daf'i aljizyati wa khudu'ihim lihukmi alislam, lakini kwa sharti ya kulipa kodi, kwa sababu serikali ya Kiislamu yawalinda. Kadhalika wanyenyekee chini ya hukumu ya Uislamu. Amma in kanu ghayra kitabiyin ghayra majus fafi akhdhi aljizyati minhum khilafun baina alulama. Ama ikiwa si katika ahlul kitab alyahud wan nasara wala si katika majus, basi katika kuchukua jizya kwa kufar ambao sio hawa kuna ikhtilaf baina alulama, hapa si mahali pake. Athani, jambo la pili, la mani'a min muhadanati al-kuffari 'inda al-haja, hakuna katazo katika kuingia katika mkataba na makafiri wakati nchi ya Kiislamu yahitajia mkataba wa sulhu wa amani, hakuna matatizo. Idha ihtaja almuslimuna limuhadanatihim likauni almuslimina la yaqdiruna ala qitalihim, ikiwa Waislamu hawana uwezo wa kupigana na wao, basi waweza kuandikishiana na wao mkataba wa amani. Hili halikukatazwa. Kwa ikiwa likauni almuslimina la yaqdiruna ala qitalihim wa yukhsha ala almuslimina min sharrihim, pengine wachelea na kuogopea shari yao dhidi ya Waislamu kwa kuwa wao wana nguvu, wana silaha zaidi. La ba'sa bilmuhadanati ila an yaqwa almuslimuna ala qitalihim, hakuna neno kuandikishana na wao mkataba au kufanya na wao mkataba mpaka watakapopata nguvu Waislamu ya kuweza kusimama dhidi yao. Au idha talabuhum almuhadana, au ikawa wao kufar wakataka mkataba wa amani. Wa in janahu lisalmi fajnah laha, hii amri Mtume sallama alielekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wataegemea katika upande wa amani, kubali kwa kuwa na mkataba na wao na amani. Fayuhadanu, lakin laysa hudnatan daima, lakini sio mkataba wa amani wa daima milele. Inma hudnatun muaqqatatun muajjalatun ila ajalin hasba ra'i imam almuslimin lima fihi min almaslaha. Kwa utakuwa ni mkataba wa wakati kwa ajili ya au kwa kadri ya vile atakavyoona kiongozi wa Kiislamu kuwa kuna maslaha Kuwa na mkataba na wao amani, ataweka ule muda. Kwa hivyo hili pia halikukatazwa na Mtume sallam, alilifanya katika sulh al-Hudaybiyah. Mtume sallam alikubali hili, akaikiana sulh ya amani baina yeye na Makuraishi. Athalithu la mani'a min mukafaatihim ala al-ihsan idha ahsanu lilmuslimin, hazuiliwi Muislamu wala hakuna makosa kuwalipa wema wao ikiwa watawafanyia wema Waislamu. La bas, waweza kulipa kwa ule wema waliofanya. La mani'a an yukafa'u ala ihsanihim, bimaana hakuna kizuizi chochote kilichozuiliwa kisheria kumlipa kwa wema aliyokufanyia asiyekuwa Muislamu. Hili halina matatizo. Qala Allah Ta'ala: la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa Allah hawakatazeni nyinyi kutokamana na wale ambao hawakuwapigieni nyinyi vita katika dini yenu wala hawakuwatoeni nyinyi kutoka katika majumba yenu, kuwafanyia wema na uadilifu. Hakika Allah awapenda waadilifu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anapokufanyia wema na wewe pia umfanyia wema, hili halikukatazwa. Arabi' الوالد الكافر يجب على ولده المسلم أن يبره لكنه لا يطيعه في الكفر. Baba au mzazi ambaye ni kafiri ni wajib juu ya mtoto wake ikiwa ni Muislamu kumfanyia wema. Yule mzazi ni wajib kumfanyia wema, sio khiari, ni lazima umfanyie wema kwa sababu ni mzazi wako, baba au mama. Lakini usimtii katika ukafiri, yani bimaana akikwambia uwe kafir usimtii katika hili, akikwambia akuamrisha ukufuru la. لقوله تعالى: وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Allah hapa akataja wasia aliyomuhusia mtu kwa wazazi wake, akamkumbusha namna alivyopata tabu mama yake kumbeba tumboni miezi 9 na kumnyonyesha. Allah mwisho akasema nishukuruni mimi na wazazi wenu, mwashukuru wazazi wenu, mwisho wenu ni kwangu mimi. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Angalia hapa, jahadaka, wafanye bidii sana wewe uingie katika nini? Kufuru. Wafanya kila mbinu kukutia wewe kwenye kufuru. Allah asema fala tuti'huma, katika hilo usiwatii. Lakini hapo hapo akasema nini? Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, lakini utangamane na wao katika hii dunia kwa wema, pamoja na kuwa wao kulazimisha kuingia katika kufuru, lakini wewe wafanyie wema, usiwasikilize tu katika hilo. Wattabi' sabila man anaba ilayya, akakuelekeza wewe kufuata njia ya man anaba ilayya, wale wanaorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ufuate njia sawa, achana na wao katika kufuru yao. Alwalidu lahu haqqun wa in kana kafira, mzazi baba au mama ana haki hata akiwa sio Muislamu, ni wajibu juu yako kumtekelezea haki yake. Lakin la tuhibbuhu almahabbata alqalbiyya, lakini usimpende mahaba ndani ya moyo, kampenda kwa ajili ya dini yake, la, bal tukafiuhu ala tarbiyatihi lak wa annahu walidun wa lahu haqqun tukafiuhu ala dhalika, bali utamlipa ule wema wake aliyokulea na kuwa yeye ni mzazi wako, Ana haki, utamlipa ile haki yake, tekelezea haki yake. Pia katika mambo ambayo sheria imeruhusu, الخامس تبادل التجارة معهم والشراء معهم, kufanya biashara na wao, kununua na kuuza, jambo limeruhusiwa kisheria. Shira'u alhajati minhum واستيراد البضائع وأسلحة منهم بالثمن لا بأس بذلك. Kwa kununua vitu kwao, bidhaa kununua kwao, kama ni nchi ya Kiislamu ikanunua bidhaa kutoka katika nchi ambayo si ya Kiislamu, la bas. Kununua silaha kwa thamani, la bas, waweza kununua silaha kutoka kwao. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع الكفار, na Mtume sallam alikuwa akiamiliana muamala wa biashara na makafiri. وكذلك عامل صلى الله عليه وسلم أهل خيبر وهم يهود على أن يزرعوا الأرض بجزء مما يخرج منها. Mtume sallam aliamiliana na Mayahudi Khaybar, alivyokuwa ataka kuwatoa Mayahudi Khaybar, wakamwambia wale Mayahudi kuwa sisi tuna ujuzi na hii ardhi, tuache tutalima, kisha katika yale mazao utatupa kiasi fulani, kilichobakia ni chenu. Mtume sallama akawakiri katika hili, wabakini mfanye mlime, kile kitakachopatikana nisba fulani itakuwa ni yenu, nisba fulani ni yetu. Laysa hadha min almuwalati walmahabba, na hii si katika kuwapenda mkafiri, la. Wa inma huwa tabadulu masalih, ni kubadilishiana maslahi ya kidunia. Yajibu an na'rifa hadhihi al-umur. Sheikh Al-Fawzan anasema haya mambo ni wajibu tuyafahamu. Wa annaha la tadkhulu fi al-muwalati wa laysa manhiyan anha aslan. Haya mambo hayaingii katika almuwala, kuwa mtu awapenda makafiri kwa kufanya hivi, wala si jambo ambalo limekatazwa kabisa katika Uislamu. Katika Uislamu umejuzishwa kufanya biashara. Kadhalika listidanatu minhum, kadhalika kuchukua deni kwa kafiri, maadamu si deni la riba, la bas. Pengine mtu na jirani yake kafiri akampa deni, shika hizi pesa nenda kafanye kazi yako, akimaliza mregeshe. An-nabiy sallallahu alaihi wasallam istadana min al-yahudi ta'aman. Kwa mfano inawezekana kuwa mwenye duka si Muislamu, ana duka si Muislamu, ukawa wachukua bidhaa kwake kisha mwisho wa mwezi wamlipa kwa deni, la bas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua deni kwa Yahudi, deni la chakula. Warahana dir'ahu indahu, akaweka rehani dir'a yake ya vita ya kuvaa ama kuvaa kwenye kifua, akaiweka kwake kama rehani kuwa atamlipa. Wamata sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun 'inda yahudiyyin bit'amin ishtarahu li ahlihi. Mtume sallam akafariki akiwa na deni la huyu Myahudi alayhi salatu wassalam, na dir'a yake iko rehani kwa yule Myahudi. Kwa hiyo wakalipwa, ile dir'a ikachukuliwa, lakini alifariki akiwa na deni alayhi salatu wassalam la huyu Myahudi, akalipwa deni lake. La mani'a min hadha, ili jambo halikukatazwa, halikukatazwa kwa mtu achukue deni kwa asiyekuwa Muislamu. لأن هذه أمور دنيوية ومصالح ولا تدل على المحبة والمودة في القلوب، فلا بد أن نفرق بين هذا وهذا. Sababu katika mambo ya kidunia ni masalih ya kidunia, si dalili ya kuwa mtu ampenda yule mtu kwa moyo wake, si dalili ya kuwa ampenda yule kafiri. Kwa hivyo ni wajibu juu yetu kupambanua baina hili na lingine, yote haya tuyafahamu. لأن بعض الناس إذا سمع نصوص العداوة للكفار وعدم محبتهم قد يفهم أنه لا يتعامل معهم، قد يفهم أنه لا يتعامل معهم ولا يتصل بهم نهائيا، وأن تكون مقاطعة نهائيا.
au nihaiya. Asema kwa sababu kuna baadhi ya watu wakisikia hizi nusus zinazozungumza kuwafanyia uadui kufara na kutowapenda, afahamu pengine haifai kuamiliana na wao kabisa wala kuwasiliana na wao kabisa, iwe kuna kuwakata kabisa, hakuna hata biashara, hakuna la, haifahamiki hivyo. Sababu ingelikuwa ufahamu huo asingefanya Mtume sallam biashara na Mayahudi, na masahaba pia walikuwa wakifanya biashara na Mayahudi ndani ya mji wa Madina wa hakadha. Asema la, hadha muhaddadun bi ahkamin wa bihududin wa bishurutin ma'rufatin 'inda ahli al-ilmi ma'khudhatun min kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Huu fahamu ni wa makosa. Hili jambo lina mipaka yake, lina masharti yake yanayojulikana kwa wanaovyuoni, ambayo yamepatikana katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asadisu, jambo la sita, mara hili ulizwa sana. Abaha Allahu tazawuja min nisa'i ahli alkitab, Allah ametujuzishia sisi kuoa wanawake wa ahli alkitab, Mayahudi na Manasara, bisharti an yakunna afifat fi a'radihinna, kwa sharti wawe ni wanawake safi wanaojizuia kutokamana na uchafu wa zina katika ardhi yao. Wa abaha Allahu lana akla dhabaihim, na Allah pia ametujuzishia sisi kula vichinjo vinavyochinjwa na ahlul kitab. Na hapa wanawavyuoni hutaja kuwa pamoja na kuwa yafaa kuwaoa ahlul kitab, lakini aula zaidi ni mtu asioe ahlul kitab, haswa katika hii asri ambayo sisi tuishi. Miongoni mwa sababu wanazitoa ni hili sharti alilolitaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, bisharti an yakunna afifat. Ile ifa, kule yule mwanamke kujizuia kutokamana na uchafu, wa qalla an yujada, hili ni uchache sana kupatikana katika biat hizi ambazo tunazoishi, mwanamke katika alkitab ambaye ni hafifa ni jambo ambalo nadra sana kupatikana, haswa katika huu wakati tunaoishi sisi. Kadhalika min shurut at-tazawuj min alkitabiyya an takuna alwilayatu lilmuslim, katika masharti ya kumuoa kitabia iwe wilaya, usimamizi ni wa Muislamu. Na katika hizi zama tunazoishi, ikiwa ni katika nchi hizi za kikafiri, utaoa kulingana na kanuni za ile nchi ukienda kumuoa ile kitabia. Kwa hivyo zile nusus zilizoko katika kanuni zao lazima utazifuata, na ndani yake kuna dhulma nyingi, bali wao hawakiri ile wilaya ya yule Muislamu, kwa yeye yuko juu ya yule mwanamke, na kwa yeye ndio atakaye, wale watoto ni haki yake. Unaona, kwa wakizaliwa wale watoto ni haki yangu, watakuwa ni Waislamu. Hili jambo hakuna kabisa. Mwanzo hakubali yule mwanamke, hawa wa kisasa, hakubali yule mwanamke kuwa yeye yuko chini yako sam'a wa taa, eti ya kusikiliza kile anachokifanya. Ikiwa kuna wanawake wa Kiislamu wana balaa zao Waislamu, hata kutoka nje ya nyumba ruhusa yake kwenye buibui lake, akishavaa atatoka. Mume akija nyumbani, ah, yuko wapi? Anakuja mahali fulani, bila hata ruhusa. Itakuja kitabia. Uanze wapi kumfundisha kuwa hivi ndivyo tunavyofanya sisi, haitakikani utoke bila ruhusa yangu. Hebu mwambie mwanamke wa Kiyahudi, hutoke hapa bila ruhusa yangu ndani ya nyumba, mfano. Na watoto wangu hawa lazima waende madrasa, kwa hiyo waandae waende madrasa.
Na yeye ni Yahudia ama Nasrania. Kwa maulama kwa hilo akasema aula. Hebu angalia, ama mwanamke akasirike aseme haya tuachane, wale watoto katika nchi za kafiri wataenda kwa nani? Watoto wadogo wataenda kwa nani? Kwa mama. Kienda kwa mama, kuna Uislamu gani utakaofundishwa? Pamoja na kuwa hili jambo la juzu, wala hatupingani na hii aya, la juzu, lakini ikiwa haya itakuwa mtu ana amani nayo, ikiwa haya utakuwa na amani nayo, basi yalla tawakkal ala Allah. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi katika kuoa, akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Mtume sallam ametuhimiza sisi kuwaoa wanawake wenye dini, yani katika Waislamu, hata katika wanawake wa Kiislamu, si kujiolea olea tu. Ametuelekeza katika hawa wanawake wa Kiislamu pia kuchagua yule aliye na nini, aliye na dini, pamoja na kuwa ni Muislamu. Kwa hivyo ikiwa mwanamke wa Kiislamu ambaye ana tauhid lakini hana dini na tabia njema, Mtume sallam hakukuelekeza kumuoa mwanamke kama pamoja na kuwa ni Muislamu, kwa sababu kule kuoa si kwa sababu ya starehe peke yake, bali ndani yake kuna kuchunga haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kuchunga haki za ndoa, kuna kuhifadhi nyumba na heshima na mali, kuna kuwalea watoto. Umezaa naye huyo mwanamke katika Ahlul Kitab hao wa kisasa, umezaa naye, wataka awalee watoto katika misingi ya dini. Si utaanza wapi? Awalee watoto wako katika misingi ya dini ya Kiislamu, na binti zako awalee katika misingi ya dini ya Kiislamu. Muone hapa kama kuna kidogo kuna uzito fulani hapa, pia kutakuwa na haswa hawa sasa. Kwa hivyo wana sababu nyingi ya ulama wazitoa, na Sheikh Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri akizungumzia kuhusu katika asri ile aliyoishia kuoa kitabia. Kuna mambo ameyataja muhimu ya kuyafahamu kabla hujatangulia kwenda kuoa. Alafu binti wa Kiislamu wako wengi, alhamdulillah, wako wengi wataka kustiriwa. Ikiwa kuna kitabia pale na kuna binti wa Kiislamu kidogo tabia zake mbovu mbovu, afadhali huyu kuliko yule kitabia. Yaani umtangulize huyu binti wa Kiislamu kuliko uende ukaoe, sababu mahma kan huyu ni Muislamu, pengine kuna tabia fulani mbovu wanazo na nini, hasa Allah amuongoze ajirekebishe. Lakini huyu mwingine si Muislamu kamwe. Kwa hivyo aula tusema, sema kuwa ni haram, la yajuz, aula mtu ajiepushe sababu hizi tulizozitaja. Asabi'u la ba'sa biijabati da'watihim wa akli ta'amihim almubah kama fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Haina neno kukubali mwaliko wa asiyekuwa Muislamu. Amekualika, la bas, waweza kwenda kula chakula chao ambacho ni mubah, si ya kualika nguruwe, kula chakula ambacho ni mubah kama alivyofanya Mtume sallam. Mtume sallam alikuwa akialikwa na Mayahudi na akienda. Hebu fikiria leo kwa mfano na jirani yako Myahudi kisha akakualika nyumbani, ukienda ukala pale, kisha Waislamu wakajua, alafu mshekhe amealikwa na Myahudi ankwenda akala. Yale maneno yatakayoenea pale ngani, maneno atazungumzwa vibaya kuliko. Sheria haijakataza hilo. Amemwalika aweza kwenda, amekwenda mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoalikwa na Mayahudi, na walivyowaovu wale Mayahudi wakamwalika Mtume sallam na wakamtilia sumu katika nyama waliomwalika na Mtume sallam. Na Mtume sallam aliitikia wito wa Myahudi aliyemwalika.
Kwa mfano leo, mfano nasema mwezi wa Ramadhani, mfunga jirani yako si Muislamu, lakini akakwambia leo ile iftari mnaokula nataka uje nyumbani tutakula pamoja, yafaa kwenda. Amekualika, yafaa kwenda. Sheria haikukataza wewe kufanya hivyo. Athaminu al-ihsanu ila al-jirani min al-kuffar lianna lahum haqqu al-jiwar, kuwafanyia wema majirani ambao ni makafiri, sababu wana haki ya ujirani, bali ni wajibu juu yako kuishi na wao kwa wema ikiwa jirani zako. Kinyume na khawarij. Sikia vijana wa kikhawarij kwamba kama jirani yako si Muislamu, gota mlango huku umeshika nyundo, akifungua mpige nyundo ya kichwa. Muovu sana yule, ana haki ya ujirani. Amekaa na wewe jirani yako, wewe ndio uonyeshe mfano mzuri kama Muislamu kuwa wajua kuishi na jirani zako kwa wema. Kwa hiyo ana haki, pamoja na kuwa ni kafiri, ana haki, ni jirani yako, lazima umpe haki yake ya ujirani, usimuudhi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, haifai kumuudhi jirani yako. Kwa jirani yako utampa haki yake kama jirani, hata akiwa si Muislamu. Kwa hiyo kwa mfano umepika ukaongeza chakula ukampelekea, la bas, haina matatizo yote. Na zile huquq baina ya jirani na mwenzake mtekelezee. Tena wewe kama Muislamu ndio utakana umtekelezee kamili, ili umuonyeshe utukufu wa Uislamu. Ukae na yeye kwa wema na kwa uzuri, au ujue kuwa Uislamu ni dini inaoelekeza watu katika kufanya kheri na kufanya, ikawa pengine ndiyo sababu ya yeye kuongoka na kufuata Uislamu. Atasi, kumalizia jambo la mwisho lilitaja, la yajuzu dhulmuhum, ni haramu kuwadhulumu wasiokuwa Waislamu, haifai kuwadhulumu. Kuna baadhi ya watu wafanya kazi katika kampuni, labda mwenyewe si Muislamu, ukawaona waiba pale ndani. Mbona waiba we? Ati hoja yake asema huyu si Muislamu, yafaa kula mali yake. Haimaanishi hivyo. Huo ni ufahamu mgonjwa uliokuwa nao. Bali Muislamu akiamiliana na kafiri atakikana awe mwaminifu zaidi, msishtuke niseme kuliko Muislamu mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu mwenzako ikiwa hukumfanyia uaminifu, kwa mfano, atasema nini? Fulani yule khain hana amana. Lakini mfanyie kafiri khiana, atasema nini? Waislamu ndio walivyo, fahamu. Waislamu ndio walivyofanya khiana, pamoja na kuwa khiana haifai kwa Muislamu na asiye kwa Muislamu, lakini tizama pale waharibu jina la Uislamu. Kwa wale mnaofanya kazi kwenye kampuni za wasiokuwa Waislamu, kuweni waaminifu, wacheni wizi wenu. Kuna watu mijizi alafu ikatoa hoja hoja kama hizi za kikhariji. Kuna watu kazi yao kununua diesel ya magari transporter wale ambao sio Waislamu, wakaa sehemu hivi kisha waiba geleni mbili tatu, kisha kwambia kafiri yule, na we mwizi. Yeye yule kafiri ana ukafiri wake, na we mwizi utakwenda kuhukumiwa mbele ya Allah kwa uwizi wako, sariq, we mwizi waiba. So hii ni dhulma sasa mfanyia, na haifai kumfanyia dhulma hata akiwa mtu ni kafiri, haifai kumdhulumu chochote kile, haifai kumdhulumu. Inni haramtu dhulma ala nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala, waja'altuhu bainakum muharrama. Dhulma ni haramu kivyovyote vile. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah aliulizwa swali kuhusu kafiri ukimdhulumu akikuapiza, je, ile dua anayokuapiza nayo itakupata? Asema naam, Allah hutakabalia dua ya madhulum hata akiwa ni kafiri, la hubban lilkafiri wa inma hubban liladli. Si kuwa ampenda yule kafiri, la, Lakini kwa kupenda uadilifu, Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbul muqsitin. Kwa kuwa wewe umemdhulumu yule, usidhanie kuwa eti kafiri akikuapiza wewe haitokufikia. La, pia itakufikia. Si kwa sababu Allah ampenda yule kafiri, la, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala apenda uadilifu. Kwa hili ni jambo ambalo wengi katika watu hawalifahamu. Aona kwake yeye ni sawa kumdhulumu kafiri, haifai. Asiyekuwa Muislamu si mdhulumu. يقول الله سبحانه وتعالى ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. Angalia Makuraish wamewazuia waumini kutokamana na al-Masjid al-Haram. Hili jambo limesababisha waumini kuzidi kuwachukia Makuraish kwa ule uovu waliokuwa nao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kusiwapelekeni nyinyi kuwachukia watu hao mnaowachukia, kusiwapelekeni nyinyi mkawafanyia nini, mkapita mipaka, mkawadhulumu wale watu. Wataawanu ala albirri wattaqwa ila akhir al-aya. Kwa Allah akatukataza kuwa tusiwadhulumu kwa kuwa eti tuwachukia. La, hili jambo Allah amelikataza. Bali uadilifu wa Uislamu, subhanallah, lau kama mtu angeuzingatia, Uislamu umekuja na uadilifu mkubwa sana. Na ukisoma katika Suratul Mumtahina utakuta kuwa mpaka wale wanawake waliosilimu ambao waume zao walibakia katika ukafiri, wakaja wale wanawake kwa Waislamu, hawafai kuwaregeshea wale, sababu la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahun. Lakini Allah asema waatuhum ma anfaqu, ile mahari waliowalipa wale wanawake walipeni, waachane na wao. Ikiwa kuna kitu amempa yule mwanamke, sio katika kumuoa yule mwanamke wakati alipomuoa, mrejesheni. Katika hili pia usimdhulumu. Namna gani Uislamu unavyoelekeza watu katika uadilifu wa namna hii. Kwa katika suala la dhulma, la yajuzu dhulmu, haijuzu kuwa dhulumu makafiri, haifai. Ule ukhawarij bwana uliofanya watu wa majengo majengo huko wafanye vituko sana. Kuna jamaa huenda katika kibanda cha mtu si Muislamu akaitisha soda, akakaa pale chini akanwa ile soda, na yeye wajua ni mtu yonwa soda atamlipa basi shilingi 20 sijui shilingi 30 soda. Kisha akimaliza kile kibanda sio kiko juu juu hivi kioski kile cha chuma kile, chini kuna nafasi yamwangalia Nzubai tu pale chupa chini, kisha huyo yakimbia shakuna soda. Mbona kafiri yule, kafiri yule, kafiri. Na wewe mwizi, mwizi wa soda tena. Yani wewe watakaambiwa Waislamu waiba soda. Na kuna mmoja maskini apita na gari yake ya skirimu pale. Jamaa wakamvamia bwana, wakala skirimu zote. Wallahi rabbi, hapa Majengo. Wakamvamia wakala skirimu. Nini ngawira? Nyi wevi, mlitamani tu kula skirimu mkampokonya mtu mkamdhulumu. Dhulma waliifanya. Mtu apita na skirimu zake maskini, wamemshika wakamtandika wakampiga, kaa kando kafiri wewe. Huu khawarij huu khariji huu umeleta balaa sana. Sijui wafahamu vipi hawa dini. Yani hawa jamaa wanaofahamu wao kivyao, wa kimaskani maskani, dini yafahamu kimaskani maskani, si qala Allah wala qala Rasul. Dini waifahamu kwa vichwa vyao vibovu. Alafu huyo huyo, wewe usishangae kijana huyo huyo jioni waje kumwona avuta bangi. Hii afai, avuta bangi kweli kweli. Nafikiri hizo bangi alafu ndio za wajengea nyinyi kuunda dini kama hiyo ya dhulma ambayo Uislamu hauikubali kabisa. Si mdhulumu, haifai kumdhulumu hata akiwa si Muislamu. Dhulma ni haram, wallahu almusta'an. الرسالة الثالثة الحنيفية ملة إبراهيم. إن شاء الله تعالى تنزل كسوما Katika kikao kitakachokuja biidhnillahi taala. Na hii nafikiri risala thalitha ndio itakuwa risala ya mwisho kabla ya kuingia katika al-usul الثلاثة, ikiwa ni kama utangulizi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.